Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha kama K mti yangu, mimi ni anka wako wa power. BudaBoss hapo na mwalimu penda kujiachilia venye na I feel, na leo na feel story fulani nyeti na lazima tuiongelelee roho safi. Sasa hii mti yangu kuna watu tunaita the fear of the Kikuyu woman. Buda, baada ya boys wetu Tob Cohen mti yangu apatikane kwa septic tank buda, amefanyiwa madhara haikai. Kumekuwa mazejo na talk, kumekuwa na memes yenye ina insinuate mti yangu, wewe kama uko na bibi Mkikuyu uko kwa supu roho safi. In fact nimekama across mpaka kuna mtu ametengeneza list fulani X ya zile kesi zimekuwa presented kotini za wadhi wameuliwa na mawaifu wao na ni Wakikuyu, wanapeana majina so and so, murdered by so and so, so and so, anaweka mpaka region, huyu jamaa anatoka hapa, huyu ni wa hapa, huyu ni wa hapa. Ai, my friend, unasoma hivyo list unasema more fire is a more fire things wewe. Eh? Hey, kama kuna mtu alikuwa anakatia dem Kikuyu anaangalia hiyo list hivi, anasema wewe nimekuonea kwa 18. Aha. Mimi septic tank ndio sichimbi kwa nyumba yangu, atafanya nini by the way? Pantambua. Na whereas hii story unaweza ichukulia lightly. Nilijua hii story ni nyeti. Sasa zile nilipata kuna mtu tu aliniandikia tu message moja gentle. Akaniambia, Buda, zungumzia hii story because niko kwa situation marriage yangu iko on the rocks purely because Hazi amefika mahali ametengeneza ideas zimeiva zikatoshea mboga purely out of the fear of the unknown. Amekuwa akiishi na the wife of his youth, lakini anacheki the talk ina go around and all of a sudden ana feel, mbona leo chumvi ni mingi kwa chakula? Mbona leo pasi mbona kuna mahali imeungua kwa pasi kidogo? Hii umepiga pasi miaka ngapi? Mbona leo tu ati ndio pasi ilikuwa moto ikachoma shati kidogo? Kuna kitu uniambi. Imeleta pressure. But Mungu acha niongeleshe kidogo. In fact, nimeongea sana kuhusu hii story ya Wakarenga. Kuna video kama hujai watch, hebu utafute mazee kwa channel yangu ya YouTube. Kuna video fulani nilifanya inaitwa My Life, My Wife and My Kikuyus. Kuna vitu nimeongea about hapo zenye siwezi rudia leo, lakini kuna kitu nataka tu ni mention. Unajua mimi number one, ile time niliamua na marry wife, of course wife yangu ni Msapere. One of the reasons wale wazae walijaribu kupeana maoni against this story. One of the reasons wali cite ni hizi vitu tunaongea about, na walikuwa na statistics. Yaani tulinibamba. Yaani unajua ile msaa sali report inapeanwa, unapewa na nani? Mtoto wa unapewa jina. Si tulimwambia hapa. TDDD wako na statistics, alienda akaoa, yuko hayuko, walimuua wakachukua mali na watoto. Unaambiwa aya, wacha hiyo. Na ule wa nani unapewa jina, same thing. Wako na watu kama wanne watano wenye kila mtu mwenye utaka kumare msare lazima upatiwe jina ya watu watano constant. Hiyo ndio statistics wako nayo. Of course hauna time ya kuuliza, buda, na hii sample size yenu mlisample watu wangapi? Watu watano mnajua, are they 5 out of 5 million? Are they 5 out of 50? Wako 5 out of what? Hii sample size mnaongea about ni big kiasi gani? Unaget? And of course, by the time wewe unaamua mimi nitasikiza maoni yenu ama mimi nitasikiza leading ya God. Mali na feel mimi huyu ndio God ameniallow na amenipea na nimeweka every other thing into consideration and I feel she's the one for me. Imefika mahali mti yangu enye reality ni ati kuna vitu lazima tuweze kuziput into proper context ndio tusimake particular mistakes.
There are things indeed, tukikuja kwa the exposition ya the tribal influence that inaweza come into your life by mere virtue of wewe kukuwa born out of that nation of a people, which is true, but there are things as well that have nothing to do with your tribe. The things that unaweza ona a pattern in, na mu advice wa mtu ukiweza, observe your family. Kuna patterns unaweza check in your family. Wacha the bigger picture kwanza. In your family lineage kuna vitu unaweza ona uanze kujiuliza, hey chief, kuna vitu mazee mtaani, kuna pattern fulani it makes sense. Where there is a pattern lazima kukue kuna an architect behind it. Lazima kuna force ina determine venye vitu zina flow. Itakuwaje mazee kwa lineage yenu hakuna marriage na stand? Jiulize maswali. Itakuwaje watu wakifika age fulani lazima wadedi? Itakuwaje watu wakifika age fulani ama kwa hii wider perspective ya hii family boss, hakuna hazi ana exist at the age of 40 and beyond? Itakuwaje mazee kuna story za mtu alikufa mysteriously hapa na pale? Get info, jiulize what is it mimi nafaa kudeal nayo about kwetu, because hakuna kitu rahisi kuchange kama yourself. Kuchange the other person mazee ni kibarua, lakini wewe unaweza jichange. Wewe unaweza angalia pattern ya kwenu ujiambie, hey boss, wewe unaongea kuhusu watu wanaongea kuhusu mawaifu wa Karengo watakunyuri. Wacha nikupatie story fulani yenye tuko tunajua ya Wajaka. Ulikuwa ukijenga nyumba hivi, watu wanakuambia umeenda. Wewe umekuja umejenga nyumba ocha. Unaona kuna watu wanakaa wanasema tu, okay. Sawa. Wacha tuone kama ataishi ndani. We jenga tu. Kwa time kwa tunakaa mocho na shanga mazee kuna base ulikuwa unaenda. Makeja fiti fiti zimejengwa lakini mtu yangu hakuna mtu anaishi ndani. Jamaa alipewa onyo, ile siku utaingia kwa hii nyumba yako ya mawe, brother, utanyaa. Na kuna watu walidefy wakanyaa, wakazikwa babas. Every community, every family lazima ujiulize nini mimi niko up against as an individual. What am I changing in the lineage yenye nimetoka? What is it that must be broken, that must end with me? Ukianza kufocus na what wewe unahitaji kuchange, then you become a better person for your spouse in that relationship. And while mambo yote tunaongea because ina come in the context of mzae amemadwa in a very sad and brutal way, siwezi kosa kumention scripture hapana. Malachi 2 iko na lesson inanibamba yenye ningependa tu kushare briefly, alafu niache kila mtu a make decisions for life yake. Malachi 2:15. Sisi tunaongea about mazee jo, mazee God anaweka mazee, has God not made them one, mtu yangu? Ama make one in flesh and in spirit. Kwa nini amewa make one? Because God desires a godly offspring. Lakini sasa tunaingia kwa the soup of the matter. Nasema, so therefore guard your hearts, ama guard your hearts, guard yourselves in the spirit, and do not break faith with the wife of your youth. Tushikilie hapo kwa the wife of your youth. Ushajiuliza mbona tunaulizwa, tunaomba about the wife of your youth? Buda sasa leo mko young and in love. Hakuna mse organize ngori. Unacheki mazee wife yako mazee anakubamba, akufaa mwili iko bien nini, lakini unaanza kugrow grow, unafika mahali unacheki mazee, mwili imeanza kulegea legea. I mean ushamrundika hapo watoi watano, una expect nini? Mwili body form imechange kidogo, zile vitu zilikuwa zina kunice kidogo zimeanza unaanza kufeel mshaishi na wife 20 30 years, mtu yangu, unaanza kufeel kuna katoto ka 25 hapa. Hey, nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui kuna katoto ka 35 hapa. Kaka. Huyu wife wako sasa wa 50 60 atoshi mboga. Unaanza kufeel anata anaweza kwenda huko. Wacha nichukue ka young tuck bana, mwili kidogo, mwili imeizenge. Wewe kwanza wewe. Unaambia wife yako acha mchezo bana. Kaa huko. Wacha nichukue huyu msupa. Huyu msupa na kama kijua huyu mzae nimempigia hesabu yake. Nimepiga rade huyu mzae. Wewe unataka kunitumia uniache mataani venye umeacha wife yako. Mimi kama lazima nitatoka na mali.
Akiingia anajua kuna possibility utamwacha mtaani. Unaweza mwacha because umededi mapema, wewe ni mzae. Unaweza mwacha pia because mazee jo umepata another catch. Ako nayo in the mentality yake that kama unaweza do hivi to first wife, sembuse mimi. Anaingia pale lakini anakuangalia kwa 18. Anajua huyu mzee akifanya tu Kongo, mimi uniwachi, mimi au uniwachi venye umeacha wife yako, hujui wewe. Anajua amesacrifice the joy of her youthfulness yenye anaweza share with another young person wajinais na yeye, lakini lazima pambane na mzae because kuna kitu lazima toke nayo hapo. Acha nikwambie, unless tunaongea about situation yenye jamani widow wa for instance, lakini tu ati jamaa ameamua tu mimi nimeachana na wife nataka kupata msupa mdogo. Acha niwaambie tu ukweli watu wa Mungu, kuna counsel God akitupea, it is for our own good here on earth and of course even after. God akitushow, do not break faith with the wife of your youth. Tilia maanani babas, tilia maanani. So what is the take home in this matter? One, nobody can change easier than you. There's no one else who is as easiest or as easier to change as yourself. If you see kuna issue with your life unafaa udeal nayo, Buddha, change your life for the betterment of yourself, your spouse, your children. Number two, if you see a pattern in your family, in the wider context of things that is gonna happen, ensure wewe as an individual ume break the pattern in your life. Jiambie, what I have seen in my parents, grandparents, great-grandparents, what I have seen and heard in my aunties and whoever shall not be a part of me, especially where you see everything you're seeing is against the word ya God. Jiambie, mimi nita break, and ask yourself, what must I do to break it? Three, wewe mwenye uko in an intermarriage, for instance, wacha ni intermarriage, not that tunaongea about Kikuyu specifically, hiyo ndio talk of the town saa hii. Unaweza kuwa ni Mkikuyu umeoa Mkikuyu mwenzako, unaweza kuwa wewe ni somebody from another tribe umeoa Mkikuyu, it doesn't matter. Please observe your thoughts and where you're feeding things from, and be very careful. Guard heart yako manzee, because what inaingia ikifeed heart na mind yako mtiangu, you may do things that have nothing to do with what your wife is about. You may create situations that have nothing to do with what your wife is really doing. Na utaanza kujipata subconsciously unafanya vitu za unajaribu kujikinga out of kitu haujui. All of a sudden utakuwa na the urge ya kumake sure pesa zangu zote wife yangu hataijua. All of a sudden una urge ya kumake sure mimi hata mali sitaiambia mtu niko nayo. Afadhali nikufe lawyer akule, lakini wife yangu asijue niko nayo. Juu akijua mimi nimezama. Unaweza kuishi life ingine ya poverty simply because uko na kafia fulani, wife akijua tutazama. Unaweza fika mahali mti yangu hata food wife anakuserve uanze kushuku. Nilikuwa na story fulani ya buda mwenye true story, anasema mazee yeye alifika mahali fulani, wife akimletea food anapatia mtoi wake kwanza. Akiangalia wife reaction kwa uso, akiona wife anasema, ah, baba usikule, agusi hiyo chakula. Anasema wacha mtoto akule ndo nijue kama iko na kitu ama hii. Ako willing kuacha mtoi anyaa if at all ingekuwa nayo, ndiye ajue kumbe kitu ilikuwa na sumu. Anaishi na fear and this issue haikui addressed. So kila mtu ako tu hivi, anaangaliaga wife, wife pia anamwangalia, wanapimana. Maze kuna relationships ni unhealthy, utanyaa tu juu ya stress peke yake. In every matter, God can give counsel and direction to you. Usijipikie issues, usijipikie solutions. Ask God, tunaduaje? Seek counsel, and God indeed, even in a situation where that may be the case, God will give you a way out. Haya, si maoni zikam. Niko hapa kando. At Freddy BudaBoss.